Bwana, mchezo ambao ulibeba attention nyingi za mashabiki wakitaka kujua Tabora United atafanya nini dhidi ya Simba Sport Club, kwa sababu alipokutana na Young Africans aliweza kumfumua Young Africans bao 3-1, na alipokutana na Azam FC aliweza kumfumua bao 2-1. Wakasema je, akikutana na Simba Sport Club atafanya nini? Lakini Simba Sport Club ameweza kudhihirisha ubora wake na umahiri wake na ameweza kumfumua Tabora United kwenye ardhi yake ya nyumbani bao 3-0. Bwana, mchezo huu umechezeka mkoani Tabora katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Mpaka dakika 90 zinatamatika, Simba Sport Club anaibuka mshindi wa bao 3-0. Bao la kwanza likifungwa na Leonel Ateba akipokea assist kali kutoka kwa Elie Mpanzu na kutupia bao la kwanza ndani ya dakika 12 ya mchezo. Bwana, bao la pili limepatikana ndani ya dakika 64 ya mchezo ambalo limefungwa na Leonel Ateba ikiwa ni mkwaju wa penalty ambao umepatikana baada ya Elie Mpanzu kuchezewa faulo na Ondongo ndani ya penalty area na mwamuzi akafunika tuta. Bao la tatu limepatikana ndani ya dakika 66 ya mchezo. Ni Leonel Ateba aliyefunga mabao mawili kwenye mchezo huo, akatoa assist kali kwa Shomari Kapombe na Kapombe hajaifanyia iana, akaweza kutupia kunyavu na kuiandikia Simba bao la tatu mpaka dakika 90 zinapotamatika, Simba Sport Club akibuka mshindi katika mechi hiyo na kurejea kileleni. Bwana, langu jina Geoffrey Mwaene, Jeysoccer, nikutakia wakati mwema. Bye bye.